Katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya ushindani duniani yanayofanyika siku ya Disemba 5 kila mwaka, Tume ya Taifa ya Ushindani Tanzania yani FCC imetoa mafunzo kwa makundi mbalimbali ikiwa ni pamoja na wenyeviti wa vyama vikuu vya ushirika, ofisi ya mrajisi msaidizi ngazi ya mkoa, wasafirishaji pamoja na wazalishaji wa zao la korosho, bila kuwasahau wadau mbalimbali wa zao hilo la korosho. Mafunzo hayo yamefanyika hii leo Novemba 30, 2023 katika ukumbi wa Bodi ya Korosho Tanzania CBT. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata habari zetu. Tafadhali na kusihi ubaki nasi.
Kama mnavyofahamu kwamba FCC imekuja mkoani Mtwara kwa lengo la kufikisha elimu kwa wakulima wa soko la korosho, hususan kuelekea kilele cha wiki ya ushindani ambacho kinaadhimishwa, kilele chake kitatimia tarehe 5 Disemba. Na theme ya mwaka huu ni njama baina ya washindani na madhara yake kwa walaji. Na elimu hii leo imefika kwa wakulima wa korosho kupitia wenyeviti wa vyama vikuu, kupitia watu kutoka ofisi ya rajisi msaidizi wa mkoa, lakini kutoka wadau wengine wasafirishaji wa korosho na wazalishaji wengine ambao wamealikwa leo kwa ajili ya shughuli hiyo. Tumetoa mada tatu, mada mojawapo ikiwa ni masuala ya ushindani, kujua kuifahamu FCC majukumu yake pamoja na masuala ya ushindani. Lakini mada ya pili ilihusu sheria ya ushindani na majukumu yake mbalimbali ambayo yameainishwa, na mada ya tatu kwa ni kumlinda mlaji. Lakini tunaamini mada zote hizi tatu kwa pamoja zinaweza kuwasaidia hawa wadau wetu ambao tumeenda kwa nao ambao ni wa sekta ya korosho kwenda kufikisha kwa wakulima ambao wako chini huko kwa ajili ya kuweza kwenda kuelewa masuala ya ushindani na kushirikiana na FCC pale ambapo wanapoona mienendo iliyoko kwenye soko ni haiko sawa. Lakini lingine ni kwamba sambamba na semina ya leo tulitangulizwa na media tour ambapo tulienda kufanya vipindi katika media mbalimbali katika kuelimisha, tukiamini kwamba wakulima wapo ambao wanaosikiza radio, wanaosikiliza vyombo vingine vya habari na social medias kadhaa wanazofuatilia vijana, ili kuweza kuelewa masuala ya ushindani kuelekea kilele ambacho kitahitimishwa tarehe 5 Disemba. Kwa leo tunaishukuru sana Bodi ya Korosho kwa ushirikiano waliotupa na kwa kutuhosti eneo ambalo tumeweza kufanyia mkutano. Lakini pia tunashukuru wenyeviti waliotoka mikoa mbalimbali, maeneo mbalimbali ambayo yanalima korosho kwa kuja kutuhudhuria na jambo hili. Tunafahamu shughuli ni watu, lakini na wale viongozi na watendaji wa bodi ya korosho ambao wamehudhuria. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunashukuru sana na tunaendelea kushirikiana nao kwa kazi zingine zinazoendelea za FCC. Na hivyo ni moja ya viashiria ambavyo vinavyotaka vinavyopeleka FCC kuchunguza na kuangalia na watu wanunuzi wanapoingia mbalimbali, wanaingia kwenye soko la korosho na kutoka, kama wanaingia kwa vikwazo vyovyote vile au wanaingia bila vikwazo, na kama wanatoka kwa hiari yao kwa sababu za kibiashara au kwa sababu zingine ambazo ni mbinu ambazo sio zisizofaa. Kupitia uchunguzi ndio unaweza ukabaini na kuchukua hatua. Kwa hiyo hilo tumelichukua na ni maoni ambayo yametolewa na wajumbe mbalimbali na tumeona ni mambo ya kufuatilia ili tuweze kuyachukulia hatua.
Ni muhimu pia kwa mlaji wa bidhaa na huduma kutambua haki zake, kama nilivyowaambia kwamba mna haki na wajibu na kuna sheria inayowalinda. Na nyie kama wafanyabiashara mna vyama vyenu pia vya wafanyabiashara, kuna taratibu pia vimewekewa. Ni vyema mkafata zile taratibu, na mkifata zile taratibu nadhani mtakuwa katika zile mtaweza kutimiza hizi sheria zetu na kumtendea haki na huyu mlaji ambaye ni mteja wenu kwa namna nyingine au moja. Na ni vyema ukaangalia huyu mteja wako ambaye ni mlaji. Mimi napenda kumwambia mfanyabiashara, huyu mlaji ndio mteja wako, na unategemea mteja umweke. Ili umweke unafanyaje? Unatimiza ule wajibu wako naye afanye zile haki zake na wajibu, ili bidhaa yako iwe nzuri sokoni na yeye aweze kupata kitu kizuri na chenye ubora, na wewe ufuate zile kanuni na taratibu ili uweze kutengeneza super profit.
Mimi ni kaimu mkurugenzi wa masoko na udhibiti ubora, Bodi ya Korosho, lakini kwa leo nilikuwa na kaimu nafasi ya mkurugenzi mkuu Bwana Alfred Francis. Cha kwanza ni shukuru FCC kwa semina mliotupatia leo. Tumepata elimu nzuri. Leo tumeshuhudia mada tatu.
Ikiwemo mada inayoainisha majukumu ya FCC. Lakini pia tumepata mada kuhusu kumlinda mlaji, lakini pia namna ya kufanya biashara shindani. Sasa katika hiyo tumeweza kupata hiyo elimu, na sisi board tumeweza kunufaika kwa sababu wataalamu wetu ambao wanatumika katika maeneo mbalimbali kwenye tasnia ya korosho kwa kushirikiana pia na warajisi pamoja na vyama vikuu na vyama vingine vya msingi, tuna hakika kwamba angalau hata hiki kidogo kitaenda kutusaidia. Pia kwa niaba ya mkurugenzi mkuu nimwashukuru FCC kuendelea kushirikiana nasi katika hili, na kama mtangulizi wangu alivyotangulia kusema, basi niwaombe kanda hii ya kusini hasa yenye mikoa mitatu Lindi, Mtwara na Ruvuma ni kanda kubwa sana na inafanya biashara nyingi sana. Tungeomba FCC waipe kipaumbele kwa kufungua ofisi za kanda, na sisi kama board tuko tayari angalau hata kwa kuanzia tukatoa chumba kimoja bure, FCC wakakaa wakawa wanatoka hapa naenda kutoa semina zao. Kwa hiyo kama ni miongoni mwa vikwazo kwamba hatuwezi kuanza, hatuna eneo, na uhakika ili hata nikimuomba mwenye taasisi yake Alfred Francis atalikubali. Kwa hiyo tutatoa chumba cha kuanzia, FCC waje angalau waendelee kutoa huduma katika ukanda huu, kwa sababu sasa hivi tunafanya shughuli mbalimbali nyingi na za kishindani zaidi ambazo zinahitaji kuendelea kuwa na usimamizi wa karibu wa sheria mbalimbali zinazosimamia biashara.
Kwa kweli tunawashukuru sana FCC kwa sababu semina hii imetujenga na imetufungua, na sisi kwa upande wa ushirika tunawahakikishia kwamba tutateremka chini kule ili kwenda kuwapa haya tuliyoyapata hapa. Lakini tumewaomba FCC waendelee kuja kutuongezea, kwa sababu elimu siku zote inakupa kukujenga na kukupa maarifa. Kwa hiyo tunaamini tunapopata changamoto kwenye sekta hii ya zao la korosho, tutakuwa na mbadala wa kuweza kupata sehemu ya kukimbilia na kuwapa malalamiko juu ya kadhia tunayekumbana nayo. Lakini pia tumewaomba, sisi tuko kanda ya Dar es Salaam, lakini kwa umuhimu wa FCC tumeona ni muhimu sana wafungue ofisi katika eneo la Mtwara ili kuweza kushare nayo kila siku na kuweza kuendelea kutupa elimu na kutujenga na zile kazi zinazotokea huku. Tunaamini FCC ni chombo muhimu sana kwenye soko na kwenye mada hizi. Tumeona kabisa kwamba wameweza kutufungua katika FCC. Tumeona ni chombo ambacho tukishirikiana nacho katika mazao, yani kwenye sekta ya zao la korosho, lakini hata kwenye biashara zingine, ni chombo ambacho kinaweza kikatutoa hapa tulipo sasa. Kwa mfano tukienda kwenye masoko ili kuleta ushindani, kama wanunuzi hawaleti ushindani, FCC inaweza ikaingilia. Lakini pia chombo ambacho kipo kwa mujibu wa sheria, panapotokea kazi kama mtu haleti, kunakuwa na kutokuwa na mgongano wa kimaslahi wa kutokuwa na ushindani, FCC ina wajibu wa kuingia na kutoa maamuzi, lakini maamuzi hayo yanatolewa kama kimahakama. Kwa hiyo ni chombo ambacho kikiingia moja kwa moja kwenye maeneo yetu kinaweza kikaleta matokeo chanya.
Mtazamaji wa Faida Online TV, hayo ni maoni yaliyotolewa na baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo waliopata nafasi ya kuzungumza mara baada ya kumalizika kwake. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Asante na kwaheri.